Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapaswa kutegemea msaada wa Mungu? Moja, Mungu anao uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako kwa sababu amebeba hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwa wazazi. Mzazi anaweza akakusapoti, akakusaidia kukufikisha, kukusapoti kwenda katika hatima ya kwako, lakini hatima yako imebebwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuharibu hatima ya maisha ya kwako ni wewe mwenyewe, maana Mungu sio dikteta. Na ndio maana kuna njia ya uzima. Kama kuna uzima, na maana kuna na mauti. Bwana asifiwe. Ni shauri ya kwako kuchagua. Mtu mmoja siku moja akaniuliza, mtumishi, hivi pale katika uumbaji Mungu anasema akaweka miti, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini mabaya? Kwa nini Mungu hakuweka mema? Mungu angekuwa dikteta. Bwana asifiwe. Ameweka mabaya, mwanadamu ana free will ya kupata kuchagua uzima, mauti. Unataka kumtumikia shetani, unataka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni uchaguzi wa kwako. Unataka kuokoka, hautaki kuokoka, ni maamuzi ni ya kwako. Unataka kufaulu, unataka kufeli, maamuzi ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kaa taratibu. Mungu anao uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako kwa sababu amebeba hatima ya maisha yako. Angalia katika hiyo Mwanzo 32 ambayo tumeisoma, ule mstari wa 9 hadi wa 11. Mwanzo 32 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema, mimi sistahili hata kidogo. Haya ni maombi ya Yakobo. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yakobo anaomba haya maombi maana neema ya wokovu imekwisha kumfikia. Amekwisha kutambua moyoni makosa aliyofanya. Yakobo anaomba haya maombi maana ametuma ujumbe kwa kaka yake Esau, anatamani kuonana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kuonana na ndugu yake. Ona the way ambavyo alichukua hatima, alichukua mbaraka wa kaka yake. Kaka yake alijisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 20 hawajaonana. Yakobo anawaza ile chuki ambayo itakuwa kwa kaka yake. Yakobo anawaza namna ambavyo Esau anaweza akamfanya vibaya. Akaanza kuomba. Ndio maana anasema sasa anaanza kuishi kwa imani, anaanza kumtegemea Mungu, anaomba, anasema ni kweli kabisa, nilivuka nikiwa na fimbo tu, nilivuka Yordani nikiwa na fimbo tu, lakini sasa nina kundi kubwa la mifugo, ni wewe Bwana umenipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako kwa sababu amebeba hatima ya maisha yako.
Uwezo wa kubadilisha historia ya maisha, ana uwezo wa kuchenji anwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kubadilisha. Inawezekana hakuna hapa ambaye amefika form 6, hakuna aliyefika form 4, hakuna aliyeenda chuo, lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia. Yakobo anasema alivuka Yordani akiwa na fimbo, lakini Mungu amempa utajiri, Mungu amempa mifugo, Mungu amempa utajiri wa kutosha, amempa watoto. Hii ni aina ya maombi ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Usimshukuru Mungu wakati mwingine kwa mambo makubwa aliyofanya, mshukuru Mungu kwa mambo madogo sana ambayo unaona amefanya hata hilo. Piga picha la saba mlikuwa wangapi? Form 1 mkaja wangapi? Form 4 mkawa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Angalia huo mchujo katika hayo, tumwambie Mungu asante, maana hakuna namna. Mwambie Mungu asante. Nini ambacho nakwambia? Simama kwa miguu yako, simama upate kumwamini Mungu, tegemea msaada wa Mungu, kwamba Mungu anaweza kutengeneza kitu kipya. Hata kama waliotangulia walifeli, walio kwa Yesu hawafeli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waliotangulia walifanya madudu, hapana, tunagoma, hatuwezi kutembea katika huo mwendo. Lazima, mwalimu wangu mmoja akasema kwamba ni mwendo wa U-turn. U-turn. N ukigeuza ni kuwa U. Bwana asifiwe. Unapoingia kwa Yesu, ana uwezo wa kubadilisha maisha kwetu. Ana uwezo wa kubadilisha maisha kwetu. Rahabu kahaba, kahaba Rahabu, Mungu akawa na uwezo wa kubadilisha. Lakini Mungu anaangalia kitu gani? Anaangalia imani. Anaangalia imani ambayo umemwekea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kwa nini tunapaswa kutegemea msaada wa Mungu? Maana Mungu ndiye hukomesha nyakati ngumu. Maana Mungu ndiye hukomesha nyakati ngumu. Ukikutana na Mungu, ana uwezo wa kufanya expiry date ya matatizo yako. Ukikutana na Mungu, ana uwezo wa kukomesha mateso, ana uwezo wa kukomesha magonjwa. Yaani chochote ambacho kinakuwa kinakusumbua, chochote ambacho kinakutatiza, expiry date yake inapatikana pale unapokutana na msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wengine magonjwa yamewakamata. Wengine kuna condition fulani katika maisha zimewakamata. Hamwambii hata rafiki yake, hajawahi kumwambia hata mzazi wake. Sikia nikwambie, mwambie Mungu anao uwezo. Mwambie Mungu anao uwezo. Hebu mmoja nisomee kwa haraka Luka. Mwingine nifungulie Luka 8:43. Luka 8:43. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Amen.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana na Bwana Yesu, ukikutana na Bwana Yesu katika maisha yako, huyu mwanamke imetaja miaka mingapi? Kumi na ngapi? 12. Miaka 12. Tatizo.
Limemkamata. Wewe leo hii tu kama umeenda siku 5 ukaenda wiki 2 hauli chakula. Bwana asifiwe. Why abnormal condition? Huyu mwanamke miaka 12, lakini alivyowekeza imani yake kwa Yesu ikawa expired date ya ile shida iliyokuwa imemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Na utaenda kusoma kwa wakati wako katika Injili ya Yohana 5:1-9, utaona kuna yule aliyekuwa na shida pia ya kiafya ambaye wenzie maji yakitibuliwa, anasema maji yanapotibuliwa kuna mtu ananitangulia. Biblia inasema alikaa na ile shida miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 38. Alipokutana na Yesu, ile shida expiry date yake ikafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usimame. Naomba usimame. Naomba tu praise tu. Tusogee mbele. Kuna changamoto gani katika maisha yako ambayo imekukamata? Kuna shida gani ambayo imekukamata? Hebu mwambie Mungu usiku wa leo. Mwambie Mungu usiku wa leo kwamba ninahitaji kuvuka. Ninahitaji kuvuka. Ninahitaji kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipokutana na malaika ndipo baraka zake zilipoamriwa. Hebu usiku wa leo, kile chochote, condition yoyote, namna yoyote, mazingira yoyote ambayo kwako yamekuwa ni changamoto, imekuwa inakusumbua, usiku wa leo mwambie Bwana, expired date ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema ni sasa. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba unirehemu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimekukosea. Nimekuja mbele zako usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, chochote ambacho kimekamata maisha yangu usiku wa leo, sasa kuachia, kipate kuachia. Tarehe hii itakuwa ni mwanzo wa tarehe kwangu. Siku hii utakuwa ni mwanzo wa siku kwangu ya shida yangu kuondoka, ya mimi kukutana na wewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaisogeza hatima yangu ya elimu mikononi mwako Yesu. Ninaomba Yesu, ninaomba wewe uliyeshika hatima yangu ya elimu, ya afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hatima yangu ya huduma naiachilia kwako, naiachilia kwako. Maisha yangu ninaiachilia kwako Bwana, ninaiachilia kwako.